Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana. Lakini la pili, nawashukuru sana kwa utulivu wenu na imani vikao vya huko nyuma vikiendelea, huko mbele tunashindwa kufanya kazi vizuri. Sambamba na hilo, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kutoa pole kwa misiba tuliipata kama taifa kwa kipindi takriban cha mwezi mmoja uliopita. Tulipoteza waziri mkuu wetu mstaafu Mheshimiwa Ngoyai Edward Lowassa, lakini pia tukampoteza mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wiki iliyopita nyinyi wenyewe Watanzania wote ni mashahidi, tumepoteza mzee wetu, baba yetu, mwalimu wetu, rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu katika kipindi ambacho tunaendelea cha maombolezo aliyotangaza siku 7, lakini pia tunaungana na familia na Watanzania wote kwa kumwomba Mungu azipumzishe roho za ndugu zetu mahala pema peponi na kuwapa familia uvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu cha majonzi. Nafahamu majonzi ya mzee wetu Ngoyai Edward Lowassa haiwezi kuwa yameisha, lakini pia kwa mzee wetu Mwakasuvi, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tabora, na kwa wanatabora wote, lakini pia kwa mpendo wetu mzee wetu, tuombe Mungu azidi kuwapa subira familia, lakini pia kama taifa tuendelee kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu ili wakati na nyakati atakapotuita basi na sisi tukawa hadithi njema kwa wale watakaokuwa wanatusimulia. Jambo la tatu, ningeomba sasa mtulie na imani tumeshakaa vizuri eti. Jambo la tatu, nimeona ni vyema tumetoka ziara na ziara tulisitisha kutokana na msiba wa kiongozi wetu mstaafu, waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili, na kwa plani tuliyokuwa nayo tulitegemea kuwa tumekamilisha mikoa yote ya Tanzania bara kabla mwezi wa tatu kufika. Kwa sasa hapa tulipo tumetembea mikoa 23 na tumefanikiwa kukanyaga zaidi ya kilomita 11,000 katika ukanda wetu wa Tanzania bara na mikutano zaidi ya 247 sambamba na kero au na changamoto tulizokutana nazo sio chini ya changamoto 2,000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara, na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia na wajumbe wote wa kamati kuu, Wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23.